نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. فأما حامل المسك فإما أن يحذيك أو أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبا. ونافخ الكير إما أن يحرك ثيابك أو تجد منه ريحا خبيثا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa zama, na huku akisema hakika mwanadamu yuko katika hasara, isipokuwa wale ambao wameamini na wakafanya matendo mema na wakahusiana kufanya haki na wakahusiana kusubiri. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema hakika si jengine mfano ya kikao chema na mfano wa kikao kiovu ni kama aliyebeba miski na muuzaji na mpulizaji wa kiriba. Ama mwenye kuuza miski ni ima akutunuku kutokana na ile miski, au ununue kutoka kwake, au upate harufu nzuri. Ama mpulizaji wa kiriba ni ima akuchomee nguo zako au upate harufu mbaya. Tumeizungumza hadithi hii katika vipande vitatu. Leo tunafika katika sehemu ya nne ndani ya hadithi hii, nayo ni sehemu ya jalisi su, kikao kiovu. Na tukaambiwa na wanavyoni malengo ya hadithi hii na maneno haya ya Mtume yanafafanuliwa na hadithi nyingine, wakati Mtume alipotuambia, na angalie mmoja wenu ni nani atarafikana naye. Kwa hivyo bado hadithi inatuelekeza kwa rafiki, ili tuchague ni yupi rafiki wa kushikana naye.
Tukaeleza kuhusu vikao vyema na marafiki wema, namna wanavyokusaidia na wanavyokuelekeza na wanavyokuweka sehemu nzuri. Leo tunaangalia rafiki mbaya anakufanyia nini? Na katika rafiki huyu mbaya ambaye tunamzungumzia leo ni rafiki man yatadhaharu lisadaqatika, rafiki ambaye anadhihirisha urafiki wako naye, liyudammiraka, lakini kukuvunjia wewe na kukuharibia wewe, khufyatan, kwa siri. Tunamwangalia rafiki mdanganyifu. Hatutaji marafiki wengi, tunamtaja mmoja tu, rafiki mdanganyifu, naye ni yule anayerafikana na wewe, lakini malengo yake ni kukuvunja vunja, malengo yake ni kukuharibia wewe, khufyatan, lakini kwa siri. Yuko na wewe, madhari anayoyaonyesha ni madhari ya kwamba yeye ni mtu mzuri kwako wewe, ni kipenzi kwako wewe, ni msaidizi kwako wewe, lakini ndani alionayo ni kukuvunja vunja na kukuharibia. Rafiki huyu mdanganyifu hukufanyia hivi, kukuonyesha urafiki, akakuonyesha kwamba yeye yuwakutumikia wewe, lolote umwambialo hukuonyesha kwamba yuko tayari kusimama na wewe, lakini malengo yake ni kuhakikisha ayatakayo yeye, sio uyatakayo wewe, na maslahi yake yeye siyo maslahi kwako wewe. Khita zake na sifa zake alizonazo rafiki mdanganyifu, annifaqu dhahir, rafiki ambaye ana unafiki ulio dhahiri, ambapo huwezi kuuona wewe uliyerafikana naye, lakini haya matendo wengineo wayaona anayokufanyia, unafiki wa dhahiri. Ni zipi hizo hita zake na njia zake anazotumia? Anayotumia ni hivi: yudhhiruka annahu daimun wa muhtamun bikulli shay'in yakhussuk, hudhihirisha ya kwamba yeye amedumu kwako na ana hamu na wewe kwa kila jambo ambalo la kuhusu. Bikulli shay'in, na tena kwa kila shughuli yeye yuko na wewe. Lakinahu, lakini yeye muzayif, yeye ni wa kujipamba tu, amejipamba na yale anayokuonyesha, sivyo alivyo, sivyo alivyo moyoni, sio anayokutakia. Kwa hivyo anayafanya haya tazayufa, kwa kujipamba na hizi sifa, lakini sio alionayo. Hili ni la kwanza. La pili, rafiki huyu mukhadi, mdanganyifu, zar'u shukuk, kupanda mbegu ya shaka, kukutia shaka wewe uliyerafikana naye kwa mambo yako ulionayo, mipango yako uipangao, yeye hukutilia shaka. Ala qarar, na tena akakuletea takrir wa afaalika, na matendo yako uyafanyayo, bitariqatin, kwa njia tabdu, ambazo hudhihiri, walakin, kwa njia ambayo inadhihiri ukimuona Huyu akuelekeza pazuri, lakini alionayo yeye yazrau shukuka, ni kukutia shaka, haula kudratika, katika uwezo wako. Wewe umekuwa na plani ya jambo, umetia nia, ukamfanya yeye kuwa ni mshauri, na jambo wewe mwenyewe unalolipanga tayari unaona uko na uwezo wa lile, ukamshirikisha yeye huyu rafiki. Ulipomshirikisha akakutilia shaka, akakwambia lakini utaliweza hili wewe? Ambapo wewe laka kudra, unao uwezo na ushaamua, lakini ilikuwa ni ushauri tu au ni mdokezo tu unaupeleka kwake kama rafiki yako, uangalie atakupa maoni gani. Basi anakuambia maneno kama haya, lakini utaweza wewe? Anapokuambia mambo kama haya, wewe kama rafiki yake lazima utaona kwamba hapa, kwa nini rafiki yangu aniuliza swali hili? Uanze kufanya taraddud, nifanye nisifanye, hangalisema huyu, hapa kuna jambo zito, hapa mimi huenda kashindwa, mimi nilimtumainia hata akanambie, pengine atanambia tawakal ala Allah, fanya na mimi niko na wewe kama rafiki yangu, lakini tayari alivyoniambia utaweza, ni kwamba yeye hata katika ushirikiano wa hili atafanya au atanisaidia, akijua kwamba yeye ameniona mimi mwenye kufanya, si jambo ambalo naweza kuliinfadhi, kulitekeleza. Sasa wewe mwenye kuambia maneno haya, tanshau minka taraddud, kutaota mbegu ya taraddud, na ndipo pale utakapolifanya lile jambo ufanye seme nafanya tu, lakini sio ikiwa hili litakuwa. Na mwanzo ulikuwa na nia na kuamini kwamba mimi naweza kufanya, huu ni ushauri tunaotaka kwa fulani, lakini alipokuambia maneno haya wewe tayari mbegu hii ishaota kuwa wewe una taraddud, walifanya lakini sioni hata mwenye kunisaidia kwamba ana moyo wa kufanya na mimi. Kumbe huyu anayekufanyia hivi malengo yake ni kwamba yajaluka, akufanya wewe ta'tamidu ala ra'yihi dauman, kukufanya wewe uwe utegemee rai yake daima. Lengo lake ilikuwa ni kukufanya uwe wewe utamsikiliza wewe yeye tu, hata kama lile jambo wewe waamini waweza kulifanya, lakini aona kwamba wewe lazima usikilize rai yake. Huyu ni rafiki ambaye ni hatari, anayekupandia mbegu ya shaka katika mambo utakayoyafanya. Usikae naye rafiki kama huyo. Tatu, katika rafiki waovu ambaye tunayemzungumzia rafiki mdanganyifu, atahakkumul khifiyu au khafiyu, ni kukuamulia jambo kichini chini, akawa hukupangia mambo kichini chini, ila hali wewe wamuona ni muwazi kwako wewe, lakini yeye pamoja na kwamba mazungumza mapangiana, ana wengine hukupangia njama kichini chini. Asema rafiki huyu tabia zake alizonazo, yantakiduka, hukutia ila. Baada ya kuwa wewe umezungumza na yeye mukapanga mipango, Huja akakutia ila bitariqatin, kwa njia ghairu mubashir, ambayo wewe huioni wazi. Naweza kuwa azungumza nawe, lakini azungumza na wewe kimafumbo, au akutumilia lugha ambayo si haraka wewe kufahamu alilokusudia. Rafiki kama huyo nasema khilala almizah, pengine azungumza na wewe kama mzaha, au taaliqat, au kuongezea yale uliyomwambia muliozungumza katika kikao, akakutilia taalik, kukutilia nguvu yale maneno, litariqatin basita, ambayo ni kwa njia nyepesi, ukiona ni maneno tu ameyazungumza. Mfano wa hayo wanasema yawezekana hata mfano katika maandishi ukawa wewe pengine umeandika plani zako au umeandika barua yako, wapeleka mahali maombi. Katika kuiandika barua yako, mara nyingi ukiandika barua wewe ukiona kwamba naiandika naiona mzuri, unatampa mshauri wako, hebu iangalie hii iko sawa hii barua, ama kulifaa kutumike neno gani? Rafiqun mukhadi, sadiqun mukhadi, rafiki muovu mdanganyifu, alionapokosa katika lile uliloliandika hakutanabahishi. Sasa hapa aweza kukutumilia mzaha, aseme lugha uliyoitumia bwana, sijaona katika barua nzuri zilizoandikwa kama hii, na ila hali yeye amehisi na ametambua kuna kosa. Sasa akakufanyia kama mzaha na akakupa maneno ya moyo uamini kwamba rafiki yangu pia ameipitia barua kama hii, iko sawa kabisa, na kumbe yeye ameshuhudia na ameshtukia kosa liko pale, lakini hakukwambia, na wewe umempa ili pengine uone teleza zake ili umuinue na kumtanabahisha. Jalisi, rafiki mwovu mdanganyifu huwa na tabia kama hii, kukufanyia mambo ya kukutimba na kukutia ila kwa njia ambazo huyu yeye yuwakusifu, kumbe katika kukusifu kwako hakukufafanulia wazi, kama mfano huu tuliotoa wa barua ambayo pengine wewe umeiandika, wataka aipitie, pengine umeona kitu kiko makosa au iko sawa, akawa kusifu, na ilhali yeye ameliona lilikosa. La rafiqu muhadi au sadiqun mukhadi, rafiki mdanganyifu ambaye ni rafiki mbaya. Atanafusu sirri, ni ushindani wa kisiri, ashindana na wewe kisiri. Yeye ni rafiki yako, kila jambo wafanya pamoja, lakini kumbe yeye ashindana na wewe kwa siri. Yudhiru, siku zote yeye anadhihirisha addamu laka, kudumu na wewe, bainama, kumbe yeye yas'a litafawuqi alayka khifya, kumbe yeye kwenda mbio akupite wewe. Wewe wamfanya ni msaada wako, na yeye ajifanya uko ubavuni mwako na wewe, lakini analolipanga kwenda mbio kukushinda wewe, na wewe umemfanya ni msaada wake. Ikiwa yeye ndio kukushinda wewe, je, lenye manufaa atakuonyesha? Hata kuonyesha, lakini lile la kukuangusha.
Ndilo atakalokufanyia. Yuhawil, rafiki kama huyu atakuwa anajaribu sirkata afkarika, kuiba fikra zako, likasbi lmadihi, ili kuchuma sifa au makana au kuchuma daraja alijtimaiya za kimujtama, zile sifa ziwe ni zake. Anajaribu kila upande. Fikra umeileta wewe, lakini atakuja ifinika kwa watu, ende aifanye ni yake, na watu wenyewe waamini kuwa wewe ndiye wewe uliokwenda na fikra kama hiyo, lakini wewe uliyeitoa ile fikra, yeye ameifinika kwamba si wewe. Wewe uliyeitoa ile kauli usifahamike kama wewe, uliyeileta ile rai usitambulike kama. Ndipo hata mmoja katika washairi, katika mashairi yake asema, wanussal haditha ila ahlihi, tegemeza maneno kwa wenyewe. Ikiwa kauli au rai ameitoa ni mtu fulani, na wewe ukawa uko sehemu nyingine, rai ile ukaitoa wewe, yafaa uwaambie wale watu, rai hii nilipata kwa fulani. Sio seme nina rai yangu mimi, nakaa nkafikiria tufanyeni hivi hivi na hivi na hivi na hivi, na hapa ndio tutafaulu. Kesho wewe uliyetoa rai mapema, ukiinuka kusema haya, lazima wataambia nini bwana, hii rai ya fulani, wewe wainuka wewe watuambia, watakuiba rai za watu. Kwa hivyo anajaribu kukuangusha na kuiba sifa zako, kuchuma yeye sifa na kuchuma yeye daraja. La tano la rafiki mdanganyifu, atalaub ala almashair, ni kucheza na fikra zako na hisia zako. Rafiki mdanganyifu, rafiki mbaya huwa ajaribu kila siku kucheza na fikra zako na kucheza na hisia zako. Mahali si pa hasira akakuchemsha ili ufanye hasira uharibikiwe katika lile jambo, akutie katika dhambi. Wewe utakubalije kufanya hivi? Pengine alikuwa akupe nasaha akwambie, hapa wacha bwana, fanya hivi, hili litakuwa ni kheri kwako wewe. Lakini akwambia, ah bwana, utakubalije wewe? Akijua hakika hasira zako zikija utafanya ovu, uharibikiwe. Ikiwa pengine ilikuwa watu wakupende, wakugeukie, wakuchukie. Huyu ni rafiki mbaya ambaye anaendelea na mambo kama hii. Haya, asema yuthiru shuura aldhamb, huchemsha kwako wewe hisia za kufanya madhambi, ladaika, kwako wewe, bil istimrar, kwa kuendelea. Yeye kila siku hutaka kukutia katika majanga, hutaka kukutia katika njia kombo kwa kucheza na hisia zako, kwa sababu ashakujua wewe, huyu nikimtinya hapa basi. Huyo ni rafiki mbaya, usikae naye. Sita, nashrul ishaat, kukuenezea mambo na madai fulani. Yabdu kaannahu yastami'u lak, hudhihirisha na kudhihiri kana kwamba yeye anakusikiliza.
Wayahmi asraraka, na kuzihami siri zako. Bal yanquluha. Rafiki kama huyu ambaye yeye ajifanya ni msikivu kwako na ni mbebaji wa siri zako, tena akazihami, kumbe huzitukua siri zako akenda akazitoa. Na rafiki wa kisawasawa ni yule anayekuwa sanduku wa rafiki yake. Ukimpa siri yako, umwambiapo usiiseme, haisemi. Ndio yule rafiki, ndio yule aliyesema mmoja katika washairi, asirru indi fi baitin lahu ghalaqun dhaat mafatihahu walbabu makhtumun, siri kwangu mimi ni ile iliyoko katika nyumba iliyofungwa mlango wake, mlango ambao dhaat mafatihahu, tena ufunguo umepotea kabisa, walbabu maghluqu, katika hiyo nyumba huo mlango umefungwa na ufunguo umepotea. Itajulikana siri kama hiyo? Yaani uwe mtu wa kudhibiti siri ya rafiki yako kana kwamba ni nyumba iliyofungwa kufuli na ufunguo ukapotea. Huyo ndiye rafiki wa kisawasawa. Lakini ukimpata rafiki wa namna nyingine wa kukusambazia siri zako, huyo si rafiki, huyo ni mdanganyifu. Kwa nini azipeleke kwa wengine na wewe hujamruhusu? Bitariqatin, tena kuzipeleka kwake huzipeleka kwa njia ambayo yeye anakuwa ni tegemeo lake, anakuwa kwako ni tegemeo lake. Wewe unamtegemea vizuri, akijua kwamba fulani amenitegemea na hii ni siri amenipa ya hakika, yeye anakwenda kuitoa siri kama ile. La saba la rafiki muovu, tashwishu nafs, kuishawishi nafsi. Huyu rafiki kama huyu anayeshawishi nafsi, yughayiru alhaqaiq, hubadilisha yale ya hakika, liyaj'ala al-umura, ili kuyafanya yale mambo murbikatan lak, yabakie ni ya wasiwasi. Yani hukushawishi akakushawishi mambo ambayo ya hakika, ukabakia na wasiwasi. Rafiki muovu yajaluka, hukujalia wewe tashuku fi nafsika, mpaka ukawa waishuku nafsi yako, hangeliniambia huyu. Akaja akakushawishi pengine hata kwa mkeo, akawatenganisha nyinyi wawili, hata kwa mwanao akawatetesha nyinyi wawili, hata kwa mzazi wako akawatenganisha nyinyi wawili, hata kwa jamii yako ukawa umeipiga vita jamii kwa sababu ya rafiki yako ambaye yeye amekufanya uwe na hali kama hiyo. La mwisho, ikhfa an-niyya, kuficha nia yake. Rafiki kama huyu aficha nia yake kwako wewe kwa yale anayokwambia. Anayokwambia siyo yaliyo katika dhamiri yake. Yabdu sadiqan, anadhihiri akiwa ni rafiki wudia, tena wa kimapenzi, mwenye mahaba na wewe. Waladaihi ahdafun khas, lakini kumbe ana malengo mahsusi, tahdifu, malengo ambayo anayalenga yeye, la tahdifu limaslahatika, hayalengi maslahi yako wewe, yanalenga maslahi yake yeye mwenyewe. Hili ndilo la mwisho Katika nia yake sio aliyodhamiria, na ilhali anakuja kwambia, bwana, nakwambia kwa roho safi, wewe uko moyoni mwangu na kuweka moyoni wewe, baada ya mimi nafsi yangu ni wewe. Lakini kukutia moyo kote huku aliyoyafisha ni mengine, akiyafanya yale yajua ni maslahi kwake, si maslahi kwako. Tumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na marafiki kama hao, na atuepushe sisi tusiwe watu wa sampuli, na atupe moyo wa kurafikana na marafiki wema, na atujalie ni kama tunaouza miski ambao tutafaidisha wengine, na atuepushe tusiwe ni kama ambao wanapuliza viriba, kuvunja maslahi ya wenzetu, kuvunja mema ya wenzetu, kuvunja maendeleo ya wenzetu. Mwenyezi Mungu atubariki kila la heri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.